Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ebana, siku ya leo kaka kipenzi wa msanii Diamond Platnumz Ricardo Momo ameamua kuzungumza kwa mara ya kwanza kuhusiana na hii ndoa ambayo imekuwa ikizungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, ndoa ya msanii Diamond pamoja na mtangazaji Aaliyah. Ngoja nikuambie kitu kimoja. Kati ya watu ambao msanii Diamond mara nyingi sana anawaamini katika familia yake, basi ni huyu kaka yake kipenzi ambaye ni Ricardo Momo. Ricardo Momo mara nyingi sana amekuwa ni mtu ambaye ana ukaribu zaidi na Diamond, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye Diamond mara nyingi anampatia siri zake, na mara nyingi sana huwa akiharibu, yani ninaweza kusema Diamond labda akimpatia mimba mwanamke mwingine nje, basi kaka wa Diamond Ricardo Momo anakuwa wa kwanza kuambiwa, na kaka ndipo anaweza kupeleka taarifa kwa mama Dangote ili mradi tu aweze kuliweka sawa. Sasa unaweza kuona Ricardo Momo amekuwa ni mtu wa karibu sana na Diamond, na ndiyo maana hizi tetesi za ndoa kati ya mtangazaji Aaliyah pamoja na Diamond, Ricardo Momo alikuwa na taarifa kabla ya watu wote. Ukiangalia kuna siku ambayo Wasafi Media waliweza kufanya tafrija fupi kwa ajili tu ya kuwakaribisha watangazaji wapya katika media yao. Tuliweza kushuhudia mtangazaji Aaliyah alikuwa moja kati ya mwanamke ambaye alikuwepo katika hiyo shughuli. Sasa Ricardo Momo alishika maiki kwa ujasiri sana na kuanza kumsifia Aaliyah na kuanza kumpatia baraka zake kwamba wewe na kuombea utaolewa na mdogo wangu Diamond, mke wa pili. Hiyo story ilitrend sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi walizungumza kwa namna ya tofauti. Ni kwa nini kaka wa Diamond aseme hivi, na huku tunafahamu Zuchu tayari yeye ameolewa na msanii Diamond Platnumz. Hiyo story ilizungumzwa sana na baadaye ikapotelea hewani, wengine wakiwa wanadai huenda basi Ricardo Momo akachanganyikiwa, au huenda Ricardo Momo hapendani na Zuchu, au ni watu ambao hawana ukaribu, na ndio maana labda alitumia kama njia ya kumuumiza msanii Zuchu, na ikawa ni jambo la tofauti sana. Sasa kwa sasa hivi ndipo tunaweza kuona yale maneno ya Ricardo Momo ni kama vile yamekuja kujirudia live kabisa, na kama ambavyo tunafahamu na nimekwisha kukufahamisha kwamba Ricardo Momo ni moja kati ya mtu ambaye yupo karibu sana na msanii Diamond, na mara nyingi sana Diamond huwa anashare siri zake na kaka yake kipenzi ambaye ni Ricardo Momo. Sasa watu wengi walitamani kufahamu katika hili swala la ndoa ya siri ya Diamond pamoja na mtangazaji Aaliyah, yeye kama kaka wa Diamond ambaye ni msiri wa Diamond, yeye binafsi lazima atakuwa analifahamu, kwa sababu hata ile ndoa ya Zuchu unaambiwa hata Ricardo Momo alikuwa anafahamu. Na Diamond alimwambia tu kaka yake Ricardo Momo kwamba mimi nataka kuoa, na Ricardo Momo mara nyingi sana anakuambia kitu ambacho anakishukuru kwa msanii Diamond ni mtu ambaye anasikiliza, ni mtu ambaye ukimshauri anashaurika. Ndicho kitu ambacho kinaendelea basi kumsababisha Ricardo Momo akawa karibu na msanii Diamond, kwa sababu anakuambia mdogo wangu mara nyingi sana ananisikiliza mimi. Sasa ukiangalia kile kipindi namna ambavyo Zuchu aliweza kuolewa kwa siri, hakuna mtu yoyote katika familia alifahamu, lakini Ricardo Momo yeye anakuambia nilikuwa na taarifa kwamba Zuchu anaolewa na Diamond kwa siri, basi na yeye akakaa kimya asubiri tu Diamond ni lini ataweza kuiambia familia, na baadaye kweli Diamond akaweza kutoa siri hiyo kwa familia nzima na kudai kwamba tayari mimi na Zuchu ni mke na mume. Sasa Ricardo Momo ameweza kuulizwa swali na moja kati ya mwandishi wa habari ili mradi tu kuweza kuweka wazi swala hili la Aaliyah pamoja na msanii Diamond Platnumz kufunga ndoa huko Zanzibar. Aliweza kuulizwa kwamba wewe kama kaka wa Diamond, bana, hizi tetesi ambazo zinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii kwamba Aaliyah tayari amekwisha olewa na Diamond, wewe kama kaka unazizungumziaje? Ni kweli Diamond ameweza kumuoa Aaliyah kwa siri? Lakini Ricardo Momo namna ambavyo ameweza kujibu lile swali, anadai kwamba kitu ambacho anakifahamu basi ni kwamba msanii Diamond ana mwanamke mmoja ambaye ni Zuchu. Sasa huyo mke wa pili bado yeye kama kaka ameweza kukanusha na kudai kwamba hajapewa taarifa yoyote na msanii Diamond. Bana, ameweza kulazimishwa sana aweze kujibu hizo taarifa, lakini yeye kama kaka wa Diamond anakuambia kuoa ni jambo la heri, lakini pia anakuambia ndoa ni suna kwa mwanaume wa Kiislamu. Kama kweli ameweza kuiona thamani ya mwanamke na akaweza kwenda kwa shehe na kumwambia shehe tufungishe ndoa, basi ninaweza kumpongeza sana msanii Diamond Platnumz. Amempongeza sana mdogo wake na kudai kwamba yeye ndiyo kaka ambaye ameweza kumpatia ushauri kwamba kwa sasa hivi achana na yale mambo yako ya kizamani bana. Zamani Diamond alikuwa anachukua mwanamke anaishi naye bila hata ya ndoa na maisha yanasogea. Tumeweza kuona wakina Zari, wakina Tanasha na wengine wengi ambao waliwahi kuwa na msanii Diamond Platnumz, lakini kwa sasa hivi Ricardo Momo anakuambia anafurahi sana kuona kwamba Diamond basi ameelimika.
Ameoa mke wa kwanza na kwa sasa hivi hizo tetesi za kuoa mke wa pili, yeye kama kaka anakuambia anazifurahia, japokuwa bado hana uthibitisho nazo, kwa sababu anakuambia yeye alikaa chini na msanii Diamond na kumwambia mdogo wangu, bana, hatuendi hivi tunaenda vile. Wewe kama umempenda mwanamke basi muoe, bado wake ni wengi sana ambao tunaweza kusema basi ni wanne. Sasa ukiangalia una mwanamke mmoja, kama umempenda mwingine muoe, kama unampenda mwingine muoe, basi wanne wakifika wanakutosha, una pesa zako, una maisha yako, basi unaweza ukaishi na wanawake zako na ukaenjoy haya maisha yako. Na Ricardo Momo anakuambia huu ni ushauri ambao alimpa bure kabisa haya mdogo wake msanii Diamond Platnumz, na anakuambia anafurahi kuona kwamba haya mdogo wake basi ameweza kuupokea ule ushauri na kuufanyia kazi. Na kwa sasa hivi kazi ambayo Diamond anaifanya basi ni kuoa tu, wala hataki mbambamba, hataki mambo mengi. Mara ukiangalia kipindi ambacho hizi stories zilianza, tetesi zilivyotrend kwenye mitandao ya kijamii, wengine wakiwa wanadai ataolewa nani, ataolewa Aaliyah, ataolewa Rita au ataolewa yule mtoto wa 2000 ambaye ni Havel, kwa sababu Diamond hana show mbovu. Sasa tunaweza kusema mtangazaji Aaliyah ameweza kuuteka moyo wa msanii Diamond Platnumz, na kwa sasa hivi basi tunaweza tukamuita Mrs Nasibu, kwa sababu unaambiwa hizi story sio story tena za kuongelea mdomoni, wala sio story ambazo labda ni kiki watu wanazitafuta. Unaambiwa moja kwa moja bana, hao watu ni wanandoa. Na kwa sasa hivi unaambiwa katika media ya Wasafi bana, namna ambavyo kaka wa Diamond Ricardo Momo anasimamia, anakuambia mtangazaji Aaliyah ana likizo fupi. Sasa unaweza kuona hiyo likizo ni ya nini? Ni kwa nini apewe likizo? Labda huenda ndiyo wanakula honeymoon na msanii Diamond Platnumz kwa siri sana, kama ambavyo basi ilivyokuwa siri mwanzoni kabisa Diamond pamoja na msanii Zuchu. Tunaweza kumpongeza tu Aaliyah kwa namna ambavyo ameweka uvumilivu wake, kwa sababu yeye ni mwanamke ambaye labda alitakiwa kuolewa mke wa kwanza na msanii Diamond Platnumz, lakini imekuwa ni tofauti. Amemwachia Zuchu nafasi. Zuchu tayari ameolewa mke wa kwanza, yeye anakuja kuolewa mke wa pili, lakini namna ambavyo ingetakiwa iwepo, basi Aaliyah alitakiwa atangulie kuolewa, kwa sababu Zuchu alimkuta katika mahusiano na Diamond, lakini Zuchu aliweza kumnyang'anya tonge Aaliyah mdomoni, basi na kummiliki Diamond, na baadaye Diamond akaona ya nini ni mkatili mtoto wa watu, akamrudia mtangazaji Aaliyah. Na kwa sasa hivi tetesi za ndoa unaambiwa moja kwa moja basi zimetiki, na kwa sasa hivi msanii Zuchu anatakiwa kukubaliana na hizi story bana, kwa sababu ukiangalia bana msanii Diamond ameweza kumheshimisha, kwa sababu huenda basi angeweza kusikia labda msanii Diamond anaenda kwa Aaliyah mara nyingi, labda analala huko anafanya iwe, lakini amesikia tu story za kwamba Diamond ameamua kumuoa Aaliyah, basi tunaweza kusema zitakuwa ni story nzuri, lakini pia itakuwa ni jambo la heri, na anaweza kumpongeza mume wake kwa hiyo hatua kubwa ambayo atakuwa ameipiga, kwa sababu sio swala zuri kuzini, swala zuri bwana ni kuoa. Na Diamond kwa sasa hivi ameelimika, hataki wanawake wa hovyo hovyo, yeye anakuambia bana ni kuoa tu. Ukiona wa kwanza hakutoshi, oa wa pili. Ukiona wa pili bado, oa mwanamke mwingine wa tatu. Ukiona wa tatu bado, oa wa nne. Kwa namna ambavyo tumeweza kuaidiwa au kuambiwa na dini yetu ya Kiislamu kwamba wanawake ni wanne, unatakiwa kuwaoa wanawake wanne na kuwastiri. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, like na turn on notification.